Ni time ya CHECHE na leo CHECHE inadondoka mtaani. Do, nafahamu kwamba Jay-Z amekuwa bilionea kupitia muziki wa hip hop. Sasa basi, wasanii wa hip hop kibongobongo wanakwama sehemu gani? Yaani sehemu gani kunakuwa kumestack? Amen. Watu wanashindwa kumake mkwanja na wanashindwa na wasanii wa Bongo Flava ambao wanaimba. Yaani kwenye hip hop kuna nini? So watu wamenyoosha kutoka kitani kupitia CHECHE eNewz.
Wasanii wetu wa Bongo ni kwamba organization yao yani sio nzuri. Alafu sisi tuko congested, yani tupo wengi, wapo wasanii wengi, mtu anaamka tu hata ajui muziki nini, kichwani anaimba. Hata yani kwa ndo maana muziki wao haitaiti.
Kwa wasanii hapa miundombinu yao hapa na music industry hapa haiko vizuri kivile, basi ndo maana wanakwama.
Msanii kama msanii ili afanikishe lazima awe kwanza na supportive evidence. Nikisema kwamba supportive evidence inategemeana na nchi yenyewe, inategemeana na industry ya music. Ukichukua industry ya music ya Tanzania ni tofauti kabisa na industry ya music ya nchi za Ulaya. Ukiangalia Jay-Z, mziki wao ule wameukeep sana kama biashara.
Kuhusu wa Bongo wenyewe tunaangalia muziki ya wale mastaa, yani star tu ndo tunaangalia. Mtu mwingine sijui kama ndo amekuja leo, ametoka, hamna mtu ambaye atahangaika kuangalia. Kwa hiyo ni kwamba tu organization ya yule mwana hip hop mwenyewe sio nzuri.
Ushauri wangu kwamba wasanii wetu wanaweza, ila wanakwama tu kwenye kusapotiwa kule. Unaona, wakisapotiwa basi na wenyewe watasonga mbele. Pia watafute strategic na baadhi ya mbinu wabuni ambazo zitawasaidia wenyewe kusonga mbele na hatimaye watawafikia malengo yao.